Hello, mambo vipi? It's me again, Ibra Jemani hapa. Okay, Ibrahim, leo nataka nikufundishe wewe kitu kimoja katika platform yako ya Sipowinner. Kwa maana wengi wamelalamika kwamba hawajui namna ya kununua roboti, namna ya kumactivate roboti. Ifahamike kwamba huku kuna robot namba 1, namba 2, namba 3 mpaka robot namba 8. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 8 na kuendelea, sawa. Lakini sasa watu wanajiuliza, je, watawezaje kumactivate huyo robot? Ikumbuke kwamba ili uweze kumactivate huyo robot unatakiwa kitu kimoja katika akaunti yako, ujue kwamba uwe na balance hapa juu, yani balance iwe inasoma hapa. Mimi siwezi kumactivate kwa sababu hapa juu inaona balance inasoma 0. Balance hii unaipata wapi? Unaipata endapo utakuwa umeweka pesa ama utakuwa umedeposit. Ukisha deposit balance yako itajiweka hapo juu hapa, namaanisha hapo. So we kama we ni mgeni, kwa wale ambao ndo wameanza kudeposit, hela yako ikishasoma hapo juu nilipokuonesha hapa, utakuwa unaweza kununua roboti wa hapa hivi. Si tumeelewana kidogo? Narudia tena, namaanisha kwamba ili uweze kununua roboti walioko hapa chini, lazima kiasi chako cha pesa kiwe hapo juu kwenye deposit hapa hapa ambako kwangu mimi kuna zero hapo, si mmenielewa? So ukisha kuwa na hela hapo, utachagua robot. Let's say umeweka shilingi 20,000 kwa makadirio madogo, ambacho ndo kiasi ambapo ndo 20,000 unakikuta hapa, kiasi cha 20,000 hichi hapo hapo. Sasa unataka umuactivate ile roboti wako aweze kufanya kazi. Cha kufanya wewe utagusa palikoandikwa T shillings hapo hapa, ndio utapagusa hapa. Ukishapagusa palikoandikwa T shillings kama hivi, ukishapagusa hivi utakutana na ujumbe kama huu hapa, ambao huu ujumbe unakuomba kitu uruhusu ama ufanye, maana are you sure you want to activate this package? So wewe ambacho unatakiwa ufanye ni kugusa palikoandikwa confirm. Utagusa palikoandikwa confirm hapa na kuweza kumactivate roboti wako. Kwa roboti, kila robot utafanya hivyo. Ikumbuke kwamba unagusa palikoandikwa T shillings, maybe mimi nagusa hapa, yani palikoandikwa T shillings hapa au hapa au hapa au hapa, inategemea tu na balance yangu mimi ilivyo, sawa. So ukisha kuwa umemaliza kugusa hapo, kwa mfano hivi ukagusa confirm, hela yako iliyokuwepo hapo juu itapungua kulingana na robot ambayo utakuwa umemchagua. Kama umeweka 100,000 ukagusa roboti, ukamgusa roboti fulani hivi, let's say umemgusa roboti huyu hapo wa chini, huyo wa 50,000, kama umeweka 100,000 hapa juu itabaki shilingi 50,000, roboti mwingine utakuwa umemweka huku, the same tu, sawa. Na ukishamaliza kuconfirm, unajuaje kama roboti wako ameshaanza kufanya kazi? Utagusa hapa palikoandikwa, utagusa hapa, utapagusa hapo, aka kadudu lazima ukaguse aka, sawa. Ukisha kagusa kama ni hivi, ndio utamkuta hapa roboti wako, utamuonea hapa. Kwa roboti huyu ama jedwali la kumhesabia roboti utalikutia hapa. Kwa roboti wako wote utakuwa unamhesabia hapa. Kiasi ambacho atakuwa anakuingizia, mfano roboti wa 200,000 anakuingizia shilingi 9,000 unaionea hapo. Alafu siku ni ya 14 unaionea hapo, inakuwa inakupa elfu tisa tisa kila siku unaona hapo, si ndio? Alafu muda ambao roboti ameanza kufanya kazi ilikuwa ni hapo, sawa. Kwa hapa hivi ni kiasi ambacho kinakuwa umeshakiingiza kupitia roboti huyo. So ni kitu ambacho unatakiwa ukijue kwa upande huo. Kwa wewe ambao unakuwa bado hujajua namna ya kumactivate roboti, ndo nimeweza kusuluhisha tatizo lenu ambalo ndo ila hapo. Kwa ningeomba lakini kama utapenda kama utopenda, lakini uweze kusupport channel yangu ili kuweza kupata video kama hizi hapa. Zipo kazi nyingi sana ambazo zinakuwa ni nzuri kwa wale ambao tumeshazoea mambo ya online. So ningependa uweze kusubscribe channel yangu na pia tuendelee kupeana moyo na kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na Sipowinner ama na platform yoyote ile ambayo itaweza kujitokeza. Asante.